Julai 4, miaka 15. Ndiangui Kinyagia, mwanablogu mashuhuri, alijitokeza tena mahakamani baada ya siku 12 za kimya na sintofahamu. Lakini kurejea kwake kumezua maswali zaidi kuliko majibu. Tarehe 5 na 2 Juni, maafisa wa DCI walivamia nyumba yake huko Kinoo. Walivunja mlango, wakachukua simu, laptop na hati zake za kusafiria. Mashahidi walihesabu zaidi ya magari 10 ya Subaru kwenye eneo hilo. Saa chache baadaye, Ndiangui alipotea. Siku zilizofuata, picha ya mwanaume mmoja alionekana amejeruhiwa vibaya au kufariki zilisambaa kwenye mitandao. Alikuwa amevaa hudi ya rangi ya maroon. Wengi walidhani kuwa huyo ndiye Ndiangui. Lakini mamlaka hazikutoa taarifa yoyote rasmi. Hakuna kuthibitisha. Hakuna kukana. Kimya. Kisha Julai 4, ghafla, Ndiangui alionekana tena mahakamani. Akiwa hai lakini kimya. Kilichowashangaza wengi ni kwamba alikuwa amevaa hudi ile ile ya maroon, sawa kabisa na ile aliyokuwa nayo yule mtu aliyepatikana Ruaka. Tulifananisha picha hizo. Zipu, rangi na hata kitambaa cha shingoni, vyote vinafanana. Hii ni Kifagio Media.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.